Likul amrin batinin wa dhahir. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mabahiji wal mafakhir, sayyidina wa habibina maulana Muhammadin bin Abdillah الموهوب من ربه أفضل المعارف وأشرف العلوم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الشجاعة والفهوم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اللقاء المعلوم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii ya leo Alhamisi huwa tukisomeana mada inayozungumza na mabadiliko ya mazingira, fiqhu tahawulat. Tupo katika kuwafahamu annamatul awsat, mfano wa uadilifu au mfano wa watu kati na kati wasiokuwa na tashdidi na wala wasiokuwa na tashili. Tukaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimaashiria katika Qur'ani ni wale ambao wamepewa vitu vitatu: alladhina atainahum alkitaba walhukma wanubuwa, wale ambao tumewapa kitabu, maana kwamba Qur'ani wanaifahamu vizuri na wanaitumia, walhukma, na pia wanapangilia mambo na kuyaweka sehemu yake, kwa maana kwamba wanatumia hukumu, hawatumii akili zao wala hawa nafsi. Wanubuwa, na pia wanakuwa na tabia njema, wanafuata mwenendo wa mitume. Yani kwa sababu kutoa habari ni jambo ambalo sensitive sana katika maisha ya kawaida, maisha ya kiimani, kwamba kile unachokitoa basi ikiwe usio unakitoa kwa sababu ya kujitazama wewe au hali yako, ndo an-nubuwa imetokana na naba, kwamba unakuwa na tabia mzuri, tabia za kimitume, tabia za namna ya ufikishaji wa habari. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mfumo huu aliotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu hawa waliotajwa kwamba wao ni watu ambao wenye akhlaqi nabawiyya, ndio watakaobeba dhamana hii ya kufikisha ujumbe ukaleta tija, sio kufikisha ujumbe ukaleta vurugu na balaa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imetolewa na Imam Tirmidhi na wengineo katika isnadi sahih kwamba yarithu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu, anarithi au anachukua elimu hii ya ufikishaji sahihi, ufikishaji ambao uso paraganyisha watu, ufikishaji ambao usioleta athari mbaya katika jamii. Hii ilmu ya kufikisha mpaka ujumbe ukafika, unatoka katika moyo na kuingia katika moyo, ni nani watakayobeba? Kullu khalafin aduluhu, kila yule atakayekuja baada ya hao, baada ya mitume, baada ya masahaba, baada ya tabi'in, baada ya tabi'in, lakini uduluhu, kila atakayekuja baada yake atafikisha ujumbe kama huo. Nao ni nani? Tukawa tunaeleza sasa, humul ladhina, wao ni wale ambao salaku maslaka alhuda wassalama, wao ni wale ambao wanakwenda mwenendo wa muongozo, huwa hawafanyi kwa matamanio yao, hawafanyi kwa gharadhi nafsi, wanakwenda kufuata uongozo. Nataka nini muongozo? Wassalama, na amani. Hawana tabia kwamba madam mimi nimefahamie kwa sababu naijua hadithi yangu basi iwavyo itakavyokuwa. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati, imeanza hikma, sio mujarrad mimi najua hadithi imeshakataza hivi basi ukurupuke tu, la, lazima ujue kuipekesha ile hadithi kwamba hapa mazingira yake itakubalika vipi, itapokelewa vipi ili itengeneze. Hii ndio ilivyokuwa. Wassalama walam yunazi'u qararan shar'iyyan, sifa zao ya kwanza, Wala hawaendi kinyume, hawapingani na makubalio au matakwa ya sheria, hawaendi kinyume. Kisha wala aliman, wala hawaendi kinyume na mtu ambaye mjuzi kwa sababu ya gharadhi yao tu, au imaman, au kiongozi, abawiyan, nabawiyan, rabbaniya. Hizi sifa tatu ni kubwa sana, zinawadifaini hawa aliman au imam. Kwanza tukaambia wao sifa zao kuu ni ngapi? Mbili, kwamba wao hawaendi kinyume na sheria na pia wala hawaendi kinyume na wanachuoni na viongozi wazingatiwa. Viongozi wenyewe wamebeba sifa hizi tatu, au wao wanachuoni wamebeba sifa hizi tatu. Kwanza ni abawiya. Abawiya bi maana kwamba lahu sanad fil ilmi, yani ana sanadi katika ilmu, darasa an fulan wa fulan an fulan wa fulan an fulan ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Si mujarrad tu kwamba nimejitahidi mwenyewe, nimesoma mwenyewe, sawa, ile ni misingi, lakini lazima uwe na murshid, uwe na murabbi anakuongoza, uwe na sheikh ambaye yadullak tariq, anakuonyesha njia ya kupita iko wapi. Unayo sanadi kwamba nimesoma kwa fulani na fulani nimesoma kwa fulani, namna hiyo. Ndio maana abawiya, yani aliman au imaman abawiyan, kwa maana kwamba anayo sanad, si mujarrad tu hivi hivi. Kisha nani? Nabawiyan. Nabawiyan maana yake ana akhlaqi za kimtume. Nabawiyan maana yake anakwenda kitabia za kimtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye hakurupuki tu kwa sababu anayo hadithi. Na ndio huko nyuma tulikuwa tukielezana maana ya sunna ni nini, maana ni ile mwenendo alikiishi mtume sallallahu alaihi wasallam na wanaomzunguka. Anayo Qur'ani, anapewa mwongozo wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini alikuwa hakurupuki, alikuwa sio shadidi katika kuongoza watu. Kwa maana aliweza kukaa na kumfanya rafiki yule aliyompinga na yule aliyomkubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa sifa yake, kila anayekurubiana naye anaona kwamba hakuna rafiki mzuri kwa mtume ila mimi, hakuna mtume ananipenda zaidi ya mimi. Hivi ndio ilivyokuwa, man raahu badihatan haba wa man khalatahu majlisan ahabba, sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndio alivyokuwa mtume sallallahu. Ukimuona hivi kwa mbali unaingia utisho, unahofia itakuwaje namna hii, lakini ukikaa naye ukatangamana naye, wewe mwenyewe unampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ajabu katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ili dawa ifanikiwe, lazima watu waende kwa sura namna hii. Unapotoa utoe kimtume, unaposema useme kimtume, unapoongoza uongoze kimtume. Namna hiyo jambo litakuwa aliharibiki. Usiwe mtu wa jazba. Mara nyingi jazba inatufikisha sehemu sio sahihi, tunaharibikiwa. Kwa hiyo nabawia. Kisha rabbania, hana huyu kutaka kusifiwa na mtu wala haogopi kulaumiwa na mtu. Huyu ndio nini rabbania, yani anaweka sifatu rububia ila Allah, kwamba kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninachokifanya mimi nafanya lillah, umenipa nitafanya, umenisema nitafanya, umenisapoti nitafanya, umenisifu nitafanya. Hakuna kinachoharibika na kuzidi. Wewe unakuwa ni khalis liwajhi karim, unakuwa ni mwenye kufanya kumtakasia Mwenyezi Mungu. Sasa hizi sifa ni ngumu kuwa zimejikusanya kwa mtu mmoja, ndio maana ukaambiwa hao wanatakiwa wafuatwe, annamatul awsat, wanatakiwa nini? Wafuatwe. Ni watu ambao kwamba daima yaslaku maslakul huda wassalama, wanapenda watu waongoke na hapo wanapenda amani. Wakiona sehemu hii ina utata ugomvi ugomvi, anajiweka pembeni ili papate salama ile sehemu kama ile. Wala yunazi'u, pia hawaendi kinyume qararan shar'iyyan, na maamuzi ya kisheria. Sheria imesema hivi hata akiwa babako, sheria imesema hivi hata akiwa mkubwa wako, sheria imesema hata akiwa ni shekhe wako, ndio sheria ishasema. Utatafuta hikma tu kwamba kwa sababu ndio shekhe wako, moja katika masiku alikujulisha kitu, wewe ukawa mtu. Kwa hivyo haitakiwi kumuignore au kumuona hafai. Shekhe, murabi ni binadamu, anaweza akakosea, anaweza akawa na mapungufu. Siku katika masiku kakujulisha jambo mpaka ukafikia sasa ukawa ni mtu Hutakiwi kwenda naye kinyume. Unachofanya wewe kile nini? Qararan shar'iyyan. Kwa hiyo unatafuta hikma na namna. Mtume sallallahu alikuwa na hikma nyingi za kueleza masahaba zake walikuwa wakikosea, watu walikuwa wakienda kinyume. Hakuwa tu moja kwa moja anamshtukia mtu, wewe kadha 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 kadha, hakuwa namna hii. Kisha sio yunazi qarara tu basi, jambo la pili, wala yunazi aliman au imaman, hawa mnazii, hawagombani mtu ambaye ni mwanachuoni, wanamjua ni mwanachuoni, amejitahidi, amekosea, ile habari kwamba fulani hafai, sijui kadha kadha kadha, sijui ile si usulubu wa wanachuoni, kwa sababu namatul awsat, watu ambao wenye uadilifu na kadha, sio sifa yao kuwashambulia wanachuoni, huyu kakosea, huyu mushrik, sijui Albani hajasoma, sijui ndio maana akakosea sana. Yani hawafanyi namna hiyo, sio watu namna hiyo ambao wale annamatul awsat, hata akiwa anatukanwa au anaendwa kinyume na yule mtu ambaye anamkhalifu, haendi namna hiyo. Yeye anasema hadha alim ijtahada wa akhta, kila mmoja anakosea. Ukitaka usikosee katika maisha sawasawa ya kiimani au sawasawa ya kikawaida, usifanye hapo, utakuwa salama, watu hawakujui maana hujafanya. Lakini ukifanya lazima ukosee na watu watakukosoa. Sasa kule kukoselewa na kuelekezwa ndio bora, kwamba wewe sasa utakuwa unapata kujikuza, ala, hapa ni kosa niliweke hivi, hapa ni nini niliweke hivi. Ukitaka usikosee usifanye, lakini chochote unachofanya utakosea. Hii ndio hali ya maisha yetu yote. Sasa hata pia wanachuoni wanakosea, lakini haifai kusarih kwa mwanachuoni kwamba huyu kadha, huyu hafai, huyu mushriki, huyu kadha kadha. Saa nyingine enta yani fahimta mas'ala wa ghabat anka almasail, na amepotea kwako masala mengi huyajui. Baadaye tena sisi vijana ambao tunatoka toka chuoni mara nyingi tunakuwa na mlipuko huo. Baada ya muda kidogo unaanza kuona haya, unaanza kwa sababu ushaanza kutwalii, unaona kwamba huyu katoa, yule unamuona mbaya kafanya isham fulani, katoa msaada fulani mkubwa katika jamii ya Uislamu. Kama hamna mtu alikuwa akichukiza zamani kama Hajjaj bin Yusuf, lakini hamna mtu aliyeshughulikia Qur'ani mpaka ikawa sawa kama yeye. Sasa wewe utaona kwamba utaangalia ile huu alofanya hivi, lakini kuna mambo amefanya pia niko positive. Kwa hiyo unamwangalia katika lile, naye mengine yeye na Mwenyezi Mungu hata mhukumu. Hivi ndio inavyotakiwa tuwe namna hiyo. Au maimamu au wanachuoni ndio wale wabeba sifa hizi tatu ambazo ni ngumu, kwamba ni abawiya, wao wana silsila katika kusoma kwao, wanarithi ile ilmu, manake ilmu inarithiwa kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lam nuwarrath dinaran wala nuwarrath alilma, sisi haturithiwi dinari au pesa zote, sisi tunarithiwa ilmu. Kwa hiyo Mtume Jibrili kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Jibrili alimfikishia Mtume, Mtume akafikishia masahaba, masahaba wakafikishia tabi'in, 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 mpaka ila khalafin, ila kulli khalafin uduluhu, mpaka wale wanaokuja mwisho lakini wenye uadilifu. Humul khulafa'ur rashidun almahdiyun, wao ni makhalifa waongofu wenye kuweka mipango sawa, hawaendi kinyume. Abla tarikh tasassuli ash-shar'i musnad, kwamba tarehe tukisoma inavyosnadiwa, huyu amesoma huyu amesoma huyu, wote unakuta wanaenda katika namna mbili. Sasa wao tunasifu tu hivi hivi, la hasanatuhum nusus, nusus za kisheria ndio zimewaweka wao tuwajue zile maratibi zao za khilafa, maratibi zao za uongozi, mpaka na wanaokuja baada yake, hao ndio wanaoitwa annamatul awsat. Katika musannaf wa Abi Bakr bin Abi Shayba ametaja maneno ya Sayyidina Ali ambayo yalikuwa mazuri sana kuwajulisha hawa annamatul awsat, watu ambao wa mfano wa kati na kati. Akasema Sayyidina Ali radhiallahu anhu, khairun nasi, bora ya watu, hadha namatul awsat, ni hawa watu ambao wenye kuwa kati na kati, hawana tashdid, hawana tashili, hawana ifrat, hawana tafrit, wao wako kati kati, kati na kati. Tunasema the moderate peoples, ni watu ambao wako kati na kati, hawana mambo ya ovyo. Moderation katika Uislamu ndio jambo lenyewe. Sisi umma wetu unatakiwa uwe na uadilifu kati na kati, usichukue jambo huu na usiliachie jambo kisahali mpaka likawa sasa linafanyaje, linaharibika. Sayyidina Ali anasema vipi? Yalhaqu bihi mutali, Atawafuata hao yule mwenye kuenda nyendo hizi anayekuja baadaye mwenye kufuata nyendo hizi, lakini wayarji'u ilayhim alghali, na atakuwa kinyume nao kando kabisa, ambaye mwenye kupenda mambo mabaya na makubwa na ya ghulu, mambo ambayo ya kupitisha mpaka, atakuwa mbali nao. Ndio utakuta mtu kwa sababu jambo lake anataka kulifanya, basi ukimwambia kashakupiga pande. Kwa nini umemwambia? Nasiha, dini nasiha, dini ni kunasihiana. Kama mtu amekunasihi kwa adab, haina haja kufanya kupiga pande. Kwa nini? Kwa sababu hatuwezi tukaishi bila ya kukumbushana, hatuwezi tukaishi bila ya kunasihiana, hatuwezi tukaishi bila ya kuwa na mwongozo wakati wote. Hawa annamatul awsat wana umuhimu sana kuwafuata, kuwasikiliza, kuwaelewa, kwa sababu wamebeba dhamana. Ndio wamebeba dhamana, na utawaona tu hawana rangi mbili, rangi yao siku zote moja tu. Hawana leo huku, leo hivi, kesho vile, wako katika msimamo. Umewasifu alhamdulillah, hujawasifu alhamdulillah, umewatukana alhamdulillah, wako katika msimamo wa haki na wanakubali kurekebishwa wakikosea. Hao ndio sifa ya namatul awsat, kwa sababu yatulubuna alhaq, wao wanatafuta haki tu, hawatafuti maslaha binafsi, hawatafuti maslaha binafsi. Lakini kuna mtu kwa sababu ndo kashamezeshwa, kashakaririshwa, basi hata akiona jambo hili ni haki, basi kurejea au kulifuata ni vigumu, kurejea ni vigumu. Mara nyingi sana tulikuwa tukiona wenzetu kule wakati tuna masomo wakipenda sana kuwa yani maana unapokuwa mnasoma kuna mlipuko fulani wa kuwa na tashdidi kwamba huyu kashika huyu kashika huyu. Sasa wenzetu mara nyingi wakiwa wanafundisha ile sunna ya kufanya tasbih, maana yake sinatakiwa kwamba yani sunna sio vibaya, sunna kwamba mtu upende kutumia sana kulia kulia yako, usipende kutumia kushoto yako. Kama vile kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayamun, alikuwa mtume anapenda kulia kulia. Kwa hata kwenye tasbihi ilikuwa kupendelea sana kufanya kwa mkono zile tasbihi, subhanallah subhanallah alhamdulillah, huu unawekwa reserve. Kwa sababu gani? Kana sallallahu alaihi yuhibbu tayamuna. Sasa wenzetu walikuwa kwa mfano ikishakuwa salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, piga mkono wake hivi kwanza, lazima kidogo anakuwa kama anaonyesha ile ishara. Tukawa tumekwenda tunafuatilia, ni kweli tukaja kuona wako sahihi, lakini ingawa usulubu wao wanaotumia sio mzuri, tunafuata. Kwa kweli Mtume kana yuhibbu tayamun hakadha, mtu ambaye hana hizbia anatafuta haki. Lakini mtu mwingine unaweza ukaambiwa jambo hili lafaa, bado ng'ang'ana, mimi bwana ndio nilivyozoea, madamu lina ubaya basi. Kuna ile aulawia, yani kufanya huku na huku, ukafanya subhana, ukafanya huku, yote sawa, hakuna mushkila. Lakini kuna vitu vinaitwa aulawiyati, priorities zile zinatakiwa ziwekwe mbele, kwamba umeona kitu hichi ni bora kuliko kingine, kwa hiyo kufanya kwa tayamu ndio bora zaidi. Kwa sababu Mtume alikipenda mambo yake kulia kulia yote. Kila ukiweza jambo kulifanya kwa kulia yako ndio bora, kama hukuweza basi, lakini sio kwamba ni jambo la ugomvi, jambo la hivi, lakini anaiona haki anaifuata. Hao ndio annamatul awsat, hawana kishipa kwamba mimi ndio hivi ndio hivi tu. Hawako hivyo namna hiyo. Wa ahamiyatu ma'rifati annamatul awsat ni jambo kubwa sana, kuwajua hawa ili wafuate ni jambo kubwa sana. Mpaka hapa, kutokana na wakati wetu, watu wanarejea maofisini, tutakoma. Tutakuja kuelezea umuhimu, ahamiyatu ma'rifatu ulamai annamatul awsat, umuhimu wa wanachuoni waadilifu ambao wakati na kati wasiokuwa na shida katika misemo yao na wala wasiokuwa na tasahul katika mwenendo wao. Mwenyezi Mungu miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين ويا سلام سلمنا المسلمين ويا سلام سلمنا المسلمين ويا سلام سلمنا المسلمين، خصوصا إخوانا في فلسطين وجميع هالكين مغمومين في جميع الأرض من المظلومين يا رب. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم. اللهم اجعل هذه المطر حوالينا ولا علينا برحمتك الراحمين. صلى الله عليه وسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين.